Mengi. Mambo ni vipi?
Mambo poa.
Mishe zinasemaje?
Fresh.
Najua kuna mengi sana katika hii siri ya dancing, na hii siri tunataka tuijue leo nyumbani Zanzibar. Wanasemaga watu wengi wanaofanya dancing hii kwa wanawake wanakuwa ni watu ambao wanaojiuza. Hii kauli mnaipinga au mnaisema ni kweli?
Mimi naipinga milele. Mpaka nakufa napinga kwa sababu dance ni kazi kama kazi nyingine. Sisi wengine tuna familia, tunalisha familia zetu kwa sababu ya kazi hii. Kwa mtu anaosema dance sijui ni uhuni, sijui ni nini. Hapana, kwa sababu kwanza hiki ni kipaji kutoka moyoni. Mimi sijalazimishwa, sijafosiwa, sijafanya nini. Kama mzazi wangu, hakuna mzazi anapenda mwanae afanye uhuni. Kama mzazi wangu angekuwa anaona hichi kitu ni uhuni, asingeniruhusu. Mpaka karuhusu, kaona kuna mafanikio. Kuna wengine wana watoto wanalisha kupitia kazi hii. Kwa hiyo mtu anavyosema kwamba dance ni uhuni, mimi nampinga na siwezi kumuelewa hata siku moja.
Zanzibar Music Showcase ambayo imewapa nafasi pia madansa kuweza kuonyesha kitu chenu ambacho mlichokuwa nacho leo. Imeona, yani tunasema kuwa Afrika Mashariki pamoja Tanzania na kati Zanzibar kwa ujumla imeweza kuona kutoka ndani ya Chap TV. Nini mnachokizungumza kikubwa kwa upande wenu kuhusiana na Zanzibar Music Showcase?
Mimi nachozungumza kwamba huu ni mwanzo. Na mwanzo umeonekana, kwa hiyo vitavokuja vitaonekana pia. Huu ndo kwanza mwanzo. Kwamba na sisi tupo, mtu asichoke. Siku nyingine ikitokea aje, kwa sababu tupo kila siku.
Bwana, mimi nimependa sana, ni jambo kubwa sana. Hivi inachukua time gani kubwa kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi na kufanya combination kubwa sana ndani ya stage?
Bana, kuna changamoto kubwa, rushwa ya ngono. Hiyo inaumiza sana, especially katika jenda yetu. Yaani mtu ana take advantage kwa sababu unataka kazi na wewe ni mwanamke. Kwa hiyo anajua kabisa sitotaka pesa kwake, ila kuna kitu nitakipata kwake. Na unaweza ukamkatalia, ukimkatalia unanyimwa kazi. Kuna wengine hatuwataji, ila wanatusumbua sana. Na wasanii wengine ningependa kuwapa onyo. Sisi ukituhitaji katika kazi yetu, utupe kwanza advance, then tunafanya kazi yako na tumalizia. Wengine wanatuchukulia kwa sababu ni dancers tu. Sisi tumependa hii showcase kwa sababu wametu advertise, yani wametutengenezea posters zetu, wakatupa advance, mwisho wakatumalizia. Ushaelewa? Kulikoni mwingine anaandaa show akipata loss mwenyewe anakwambia ah, mimi nimepata hasara. Sasa wewe ukujua kwa utapata hasara pale au utapata faida. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinakera, alafu watu wasituchukulie easy sana. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Ndio hicho kinachoumiza sana.
Najua ni matatizo yako mengi na uwaga naelewa kuhusiana na masuala ya dancing. Dharau zinakuwa ni nyingi sana mbele yenu. Najua mnazunguka kwenye mahoteli mengi sana kwa ajili ya kuweza kuipandisha hii Dadaz Crew ambayo mko nayo wenyewe kwa upande wenu. Lakini tunazungumza na serikali moja kwa moja kutoka ndani ya Chap TV. Nini maoni yenu na nini maombi yenu kutoka ndani ya serikali ya nyumbani Zanzibar kwa rais wetu mpendwa Mwinyi?
Mimi ningependa kwa rais na waziri wa utamaduni na michezo waliangalie swala la payment mahotelini. Yaani tungepewa level sawa ya kama dancers wanalipwa kiasi kadhaa, bendi, live band, sequencer wanalipwa kiasi kadhaa, ili kwa sababu saa nyingine tunaweza kufanya kazi hotelini, animation anataka pesa. Imagine unalipwa 150,000, animation anataka 20,000, hujampa dereva, bado watu wako wanakutizama wakakuangalie, alafu mmepanga. Alafu kama sisi tumepanga chumba kwa ajili ya wenzetu. Ushanifahamu? Saa nyingine wanakosa pesa ya kula, watakuja kukuangalia wewe mzoefu. Hawatojitafutia wao kama wao. Na ukiruhusu yale maisha akajitafutie, ndo ataanza yale mambo. Katembea na huyu, katembea na huyu, katembea na huyu. Kwa hiyo mimi naomba ili swala watu angalie, hasa sasa sisi watoto wa kike tunajitafutia, hatujataka kufanya biashara haramu. Ushanifahamu? Kwa hiyo tunajitafutia wenyewe, tunahangaika sana, ila watusaidie kwenye swala hilo. Na swala jingine la usalama kwa sisi ambao tunarudi kazi za usiku. Unaweza ukakuta tunarudi kazini usiku, tunaambiwa hao wametoka kujiuza, alafu waache ule ubaguzi. Hawa wabongo wanajiuza, Hapana, sisi hatujiuzi, tunafanya kazi. Hicho kitu huwa kinaniumiza sana.
Bana, mimi nimefurahi sana kwa sababu umeongea kitu kutoka moyoni, na kitu kikubwa moyoni kinafika sehemu yoyote kule ambapo unapokuwa unaamini. Na jambo kubwa zaidi, serikali inaona na kila kitu kinachokuwa kinaendelea. Kwa zima imeandaliwa na serikali nzima na inaamini nini ambacho kilichokuwa kipo kwenu. Mmeonyesha show nzuri na kila mmoja amezidi kuenjoy, na kama nyie mnafikisha ujumbe kwa rais wa nyumbani Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, nadhani kwa upande wake atakuwa ameweza kufika pamoja na jopo zima la utalii wa hapa nyumbani Zanzibar na burudani ambazo zinakuwa zinaendelea. Na mimi niko nimezidi kufurahi na kuweza kuona hivi jopo zima lenu mko watu wangapi katika listi nzima?
Tuko
Mko saba. Na hapa pia mko saba.
Ndio.
Na nyie uwaga ndo mna dance kama kawaida hivi mlivyo?
Hivi hivi tulivyo. Labda ikitokea kazi za bendi tofauti tunajigawa, ila mahotelini ni hivi hivi tuko saba.
Poleni sana na mimi nimependa sana kazi yenu. Wacha tuweze kuona ndani ya Chap TV Online. Mnazungumza vipi na wadau ambao wanawapenda, wanapenda kuwaona kazi yenu mnakuwa mnafanya siku zote, au washabiki wenu ambao wanakuwa wanaangalia kupitia Chap TV? Mna maneno gani kuweza kuzungumza nao?
Tunawapenda sana. Alafu kuna jambo nilisahau. Yale masuala ya kutuambia tujitolee kila kitu bana is too much. Ile jitolee afu tia na kitu kidogo, unatupa moyo. Sio jitolee for nothing. Yaani nauli yako, kula yako, jua kali linakuchoma, alafu upati chochote, hiyo ni mbaya. Mimi naongea ukweli. Siku zote mimi naonekanaga mkorofi, ila mimi naongeaga ukweli kwa sababu sipendi kuumiza nafsi yangu, kukaraisha. Kimtende ananijua.
Shukrani sana, nimefurahi sana kupiga story na nyie. Nadhani ni mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini kujitia pirika mji ndio nakujua vizuri.
Sawa, na sisi tunashukuru pia, tunawapenda pia, na wakitaka kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Dadaz tunapatikana kama dadaz_crew_Zanzibar. Facebook Dadaz Crew Zanzibar, TikTok Dadaz Crew Zanzibar Dancers.
Shukrani sana, nazidi kuenjoy na Chap TV Online.
Asante sana.
Asante sana.